Tano.
Niambie, ulitaka niambie ndugu yangu.
Naitwa Bakari Chijumba, natokea Ayo TV na millardayo.com.
Hayo, hebu niambie hayo.
Nimepata taarifa ya wafanyabiashara 12 wamekamatwa jijini Tanga kwa sababu walikuwa wanafanya biashara kubadilisha fedha pasipokuwa na kibali cha benki kuu.
Aha. Ndio.
Nilikuwa natamani kuifahamu zaidi taarifa ikoje.
Ndio, jana jeshi la polisi Tanga kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vya Tanga na vya kitaifa tumekamata jumla ya watuhumiwa 12 ambao walikuwa wanajihusisha na ubadilishanaji wa fedha za kigeni pasipokuwa na kibali cha Benki Kuu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunao watuhumiwa 12 ambao tunaendelea na mahojiano nayo.
Ndio.
Tutakapokamilisha upelelezi basi kwa kushirikiana na ofisi za sheria, sheria itachukua mkondo wake. Naam.
Kiasi cha fedha kilichokamatwa ni pengine fedha za nchi gani?
Tumekamata US dollars, tumepata pound, tumepata euro na tumepata pia hela ya Saudi Arabia wanaita rial, pamoja na fedha ya Kenya na Uganda.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kwa jumla mmejaribu kufanya hesabu ya haraka haraka kujua thamani ya jumla ya fedha zote?
Ni bahati mbaya niko nje ya ofisi, sina hiyo document, lakini kwa kifupi ninachoweza kusema ndio hivyo. Tumekamata pamoja na hela ya kwetu ya nchini kwetu Tanzania.
Ndio.
Ni kiasi gani? It's very unfortunate kwamba niko nje ya ofisi kwa mambo mengine ya kiofisi.
Ndio.
Ningekuwa ofisini ningetafuta hiyo document nikwambie.
Na hii kama ni kuna operation maalum imefanyika au ni utaratibu tu wa kawaida wenyewe kuzunguka na kujaribu kuona kama kuna watu wanafanya biashara?
Ni operation maalum. Ilikuwa ni operation maalum kama nilivyokuambia, ilihusisha vyombo vya usalama, vya ulinzi vya usalama vya Tanga pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vya kitaifa.
Ndio. Ndio. Na imekuwa ni operation maalum ya muda gani? Itaendelea au ndio basi tena au ni zoezi ambalo ni endelevu?
Swala la kupambana na uhalifu ndugu yangu ni endelevu, hakuna siku tukasimama. Swala la kupambana na uhalifu wa aina zote ikiwemo na huo wa ubadilishanaji wa fedha pasipokuwa na kibali ni endelevu.
Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea na kupambana na uhalifu wa aina zote pamoja na huo wa kubadilisha fedha za kigeni pasipokuwa na kibali.
Na kuna utaratibu wote wa kuwafikisha mahakamani waliokamatwa au bado mnaendelea kuwahoji?
Utaratibu ndio maana nimesema kwa kushirikiana na ofisi. Unajua sasa hivi swala la kushtaki limeondolewa polisi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tutashirikiana na hizo mamlaka zenye mamlaka ya kuandaa mashtaka ili waweze kuona nani anashtakiwa kwa kitu gani.
Okay.
Ndio.
Lakini kuna siku nyingi ukiachana na hiyo operation kabla haijafanyika, kuna siku za nyuma maana biashara imekuwa imefanyika muda mrefu. Huko nyuma pengine hamkuwahi kufikiria kufanya operation kama hii, maana ni muda mrefu pengine wamefanya hiki kitu.
Zimekuwa zikifanyika, yani kama ninavyosema ubadilishanaji wa fedha ni pasipo kibali cha Benki Kuu ni mmoja kati ya wahalifu ambao vyombo vya ulinzi na usalama vinapambana nao siku zote. Sio kwamba ni leo au huko nyuma tulikuwa tufanye, hapana. Tunapambana na uhalifu wa aina zote muda wote, na ndio maana jeshi la polisi na hivyo vyombo vingine vya ulinzi na usalama vipo. Mimi naitwa kamishna msaidizi wa polisi Leo Rwega, kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga.
Sawa sawa mkuu. Kama kuna taarifa nyingine ungetamani kutufahamisha, ni nafasi nzuri pia hii.
Hapana, hamna taarifa zaidi, labda tu nitumie chombo chako kuwashukuru wananchi wa Tanga kwa namna ambavyo wanaendelea kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kupambana na uhalifu.
Nashukuru sana.
Niwashukuru na niombe waendelee kutoa ushirikiano huo huo, ushirikiano huo endelevu ili kuhakikisha kwamba Tanga na Tanzania kwa ujumla inaendelea kuwa shwari.
Nashukuru sana.
Amina sana.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.